Yeah, Pipi Jojo once again bwana. Pipi Jojo bwana aliweza kufanya moja ya mahojiano na chombo cha habari hapa Tanzania. Sasa Pipi Jojo bwana aliweza kuongea mambo mengi sana ambayo yalifanya yeye kuweza kutemana bwana na uongozi wake ama record label ambayo ilikuwa anamsimamia hapo awali, ambayo ilikuwa inasimamiwa na Chief Goodlove ambayo pia inajulikana kwa Chief Loot Music. Sasa according na Pipi Jojo ameweza kueleza mambo mingi sana mzee wa kazi. Umeona bwana? Na leo kwenye round up ya Fim Online nikasema Lazima tuje kupita na tuje tupige story hili swala limekaje. By the way, Pipi Jojo aliweza kupata statement ya kuwa kwamba sasa hivi atakuwa huru na tangazo lilitoka pale katika ukurasa wa Instagram wa boss kabisa tajiri bilionea kutoka hapa East Africa Chief Goodlove kwamba Pipi Jojo atakuwa anajisimamia mwenyewe katika masuala mazima yote ya kimuziki. Sasa hatukuweza kujua sababu ni ipi ambayo iliweza kumfanya bwana Pipi Jojo kuweza kuwa out na record label ya Chief Loot Music. Sasa final bwana Pipi Jojo aliweza kufanya moja ya interview na miongoni mwa kituo cha habari hapa Tanzania kama nilivyokuambia hapo awali, na Pipi Jojo aliweza kuongea mambo mengi sana. In short, kwa maelezo ya Pipi Jojo ni kwamba kulikuwa na misunderstand, yani kutokuelewana kabisa na Chief Goodlove. So ilikuwa ni swala la muda tu kufikia, na muda uliweza kufika, basi finally Pipi Jojo akawa anajitegemea. Sasa Pipi Jojo aliweza kusema sababu ya kwamba ya kwanza kubwa ambayo ni mashiko ni kwamba angeendelea kubaki pale Chief Loot Music ambayo inasimamiwa na Chief Goodlove, basi angepoteza vitu viwili, angempoteza mama yake, umeona bwana, ama angepoteza career yake ya kimuziki, umeona bwana. Sasa kwa tafsiri ya kawaida pale kwenye kumpoteza mama, umeelewa, ama angeharibu career yake, kuna mawili bwana, umeona bwana, ehe. Kwenye kumpoteza mama tunadhani kabisa na tunafahamu kwamba miongoni mwa imani ambayo wapo nayo wa Tanzania hata East Africa kwamba upataji wa pesa wa bilionea Chief Goodlove kwamba ni wa manyaunyau. Unajua bwana, story mingi sana kwamba mshikaji analala na manyoka, something like that. Sasa bwana, so according na Pipi Jojo hichi anachoongea kwamba angeweza kumpoteza mamake, huenda kuna condition, masharti ambayo pia yalikuwepo ambayo yaliwekwa ilimlazimu Pipi Jojo ayaforo, umeona bwana. Na baada ya hapo Pipi Jojo akaona mbona kama vitu haviendi sawa hivi, basi akaanza kujiweka mbali mbali kidogo. Ehe, na ukimsikiza Pipi Jojo akanasema kwamba alitamani atoke. Hata Chief mwenyewe tajiri alipokuwa akimuuliza kwamba unatamani kujitegemea, Pipi Jojo alikuwa anajibu kwamba na wish kujitegemea siku moja. Umeona, kila mara Chief Goodlove alikuwa akimuuliza swali hii, ni according na Pipi Jojo mwenyewe, na Pipi Jojo akamjibu hivyo, unatamani kujitegemea. So kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea Chief Goodlove against na msanii wake Pipi Jojo. Pipi Jojo ameweza kuongea mambo mengi sana, akaelezea sababu yake kwamba ya yeye baada tu ya kuomba kutoka pale kwenye record label hiyo, basi Pipi Jojo alikwambia kwamba alisema kwamba alifunga safari kutoka Nairobi. Tunafahamu kwamba wawili hao walikuwa zao kule Kenya, Nairobi, kwenye masuala mazima ya kimuziki na maisha mengine. Sasa Pipi Jojo aliweza kuondoka kule kwa chana na Chief Goodlove akarudi Bongo, Dar es Salaam. Ehe, anasema ya kwamba yeye akajikuta amedondoka ghafla tu, na mtu wa karibu alikuwa ni rafiki yake. Basi rafiki yake akamchukua akamkimbiza hospitali, na basi Pipi Jojo na rafiki yake Pipi Jojo akaona mtu wa karibu wa kumpigia ni Big Chief Goodlove, so akampigia Chief Goodlove akamjibu vibaya yule rafiki yake na Pipi Jojo. Pipi Jojo alipozinduka rafiki yake akamuelezea ile situation, Pipi Jojo akamaenda akabidi amvutie waya tena, umeona bwana. So Pipi Jojo akuishia hapo, kaongea mambo mengi sana kwamba hata akaunti zake kuanzia hata ile kuanzia YouTube yake, umeona bwana, IG page yake, Instagram, hata WhatsApp namba yake iliweza kubadilishwa. So Pipi Jojo akajikuta yuko nje ya panda na hana hata account. So ni mambo fulani ambayo yalikuwa yanaendelea, ni interview ambayo ukisikiliza unaweza kaelewa kabisa kwamba Pipi Jojo na Chief Goodlove kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Mambo yenyewe kama si mapenzi Jojo akachomoa ama masharti ambayo amewekewa ambayo alisema angefuata basi angempoteza mama ama career yake ingekuwa hatarini. So ni miongoni mwa big story ambayo time hii hapa imezidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii bwana. Ukiscroll tu pale ukiwa una stream pale IG, Instagram, basi huwezi pishana na habari ya Pipi Jojo. Of course na Chief mwenyewe Chief Goodlove aliweza naye kufanyiwa interview na kituo tofauti kutoka hapa hapa ndani ya Tanzania. Aliweza kujua na swala zima la Pipi Jojo hakutaka kuelezea kitu chochote. Chief Goodlove akawa busy na masuala ya kupromote ngoma ya msanii wake mpya. Umeona bwana, Scorpion Boy bwana ametoa balaa lake. Sasa ni kitu fulani ambacho kinatutia mashaka sana. Huyu msanii mwingine ambaye Chief Goodlove ameweza kumintroduce kwenye record label yake. Sijajua, huenda ni wa kiume.
Changamoto hizo hazitokuwepo. Huenda Pipi Jojo ni mtoto wa kike na pia ni peace kali amenyoka, peace fulani kutoka Green City pale Mbeya amenyoka kabisa. Huenda kuna mambo alikuwa ni mangumu kuvumilika. So huenda huyu kwa sababu ni mtoto wa kiume, watu watasimama kiume kabisa, yani watu watakaza misuli. Of course Pipi Jojo for this time around ameweza kutema cheche zake bwana, sababu zilizomfanya atoke pale katika record label ya Chief Loot Music ambayo inasimamiwa na bilionea kutokea hapa Tanzania, Chief Goodlove. Of course kwenye round up ya Fim Online story ni hapo ambayo tumekuja nayo bwana. Of course, lakini usisahau kusubscribe katika upande wa Apple Red Bell hicho kikengele wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinazidi kutolewa hapa ndani ya Fim Online. Bwana, hii ni round up ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati Msafi, behind the camera yuko director Joe X ambaye anahakikisha kwamba kwenye round up ya Fim Online basi kila kitu kinaenda sawa. Huyo ni Pipi Jojo ameweza kutoa bwana siri ambazo zimemfanya yeye atoke kabisa kwenye record label ile ya Chief Loot Music ambayo inasimamiwa na Chief Goodlove billionaire kutokea hapa Tanzania na East Africa, kwamba sababu iliyomfanya atoke, na nukuu tena, angempoteza mama yake mzazi ama angeharibu career yake ya kimuziki. Hebu jiongeze hizo sababu mbili, umeona bwana, angepoteza career yake ya kimuziki ama kumpoteza mama yake mzazi. Weka comment yako bwana, mpaka pale baadaye, bye bye.